Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha mrembo
Tanasha Donna Oketch. Huyu ni mtoto wake ambaye ni
akiwa na mtoto wake bwana. Unajua asubuhi kuna kagumzo hivi kameweza kutokea, yule mtoto kuonekana design kama kashikishwa.
gari.
Watu usipowaza kwa haraka haraka unaweza kadhani kwamba anaendesha kweli, lakini ni mtoto tu kashikishwa.
Unajua anaendesha kweli.
Sasa kuna wengine walikuwa wanasema sio salama, wengine walikuwa wanasema salama. Kwa hiyo yote na yote, lakini yule ni mtoto na mamake yuko pale, kwa nadhani usalama upo wa kutosha, au sio?
Yeah, kweli. Wa kutosha sana, watu waamini kabisa, hamna kitu kibaya kinaweza kutokea kwa sababu yeye ni mtoto wake, anamjua.
Ya, kwa hiyo ya Na tumuombee mema. Unajua unaposema oh, sijui nini, inaweza likatokea kweli kitu kibaya alafu ikaja kuwa kasheshe.
Akatokea kutokea.
So just ile video ni for fun. Ufurahie shabiki, mwanafamilia, mtoto kakua.
Kwamba mtoto amekua. Yaani anachojivunia Zari ni kwamba yule mtoto
Tanasha.
unajua Zari naye akashatukaa sana. Anachojivunia Tanasha ni kwamba yule mtoto anamuona, yaani anafurahia kila hatua anayopiga mtoto anakuwa anafurahia. Sasa mwanangu anakuwa kwa spidi, mwanangu anafanyeje, mwanangu afanye hivi na hivi, unaona.
Kweli.
Kwa hiyo yeye anakuwa anafurahia sana, ndio maana ni mjanja yule mtoto, ndio maana ameweza kunanili, huenda alikuwa amekibeba kile kitoto, alikuwa amekaa nacho pembeni, kile kinaweza kushika usukani nini, akabidi siku moja nikanyage hapo, nikanyage breki, alafu ianze kwenda mdogo mdogo. Alafu mtoto akashika sasa, alafu anaangalia mbele kule. Ndipo akaonekana mamake akabidi achukue video, ikaonekana vile anaendesha, lakini alikuwa haendeshi mtoto yule, alikuwa mamake ndo ana drive.
So Tanasha bwana tena ameona aongeze tena ka video kingine bwana kwenye ile ile gari.
Wakiwa kwenye gari, ila hapo wamepaki.
Wakiwa kwenye gari ile ile, lakini sasa hapo wamepaki.
Wamepaki gari.
Wamepaki nini, wanapiga story mtu na mama yake hivi.
Wanapiga story mtu na mamake.
Unajua mtoto unaweza kuwa unamuongelesha yeye aongei, lakini mama unakomaa tu.
Lakini anaelewa.
Wamama ni majasiri.
Unajua ndo mwanzo mtoto anajua. Yaani hata ile mtoto kwanza kuita baba, sema baba, sema mama. Yaani yeye mtoto anafundishwa na mamake ndivyo anajua vitu. Ukimfundisha vitu kila kitu, yani hata kama ongei, hata kama akujibu wewe muite.
Kwa maana yake mama unatakiwa ukomae tu hata kama mtoto aongei akujibu.
Ndio maana unaweza kumuita Nasibu akageuka, kwa sababu anajua kwamba hivi akisema hivi mama maana yake naitwa, anakuwa hivyo hivyo, anajua kwamba Nasibu. Ndio maana tukija kuangalia Tanasha anajitahidi sana kumfundisha baadhi ya vitu mtoto wake. Na mtoto anaona ana respond, umeona. Kwa hiyo huyu hapa amekua sasa, unaona katoto kamekua, kanakuwa kanajua
Sema mama ago ana kazi.
sana, wana kazi sana. Yaani mtoto unakuta mtoto mwingine kichwa kielewi kabisa. Sema mama andazi, yani hata mtoto elewi, unamwambia sema mama, anaita maji, anaanza kuita hata vyakula, miogo, vitumbua. Vitu kama vile kwa mtoto elewe. Unavyofundisha vitu vingi mtoto ndo anakuwa anaelewa vitu vingi. Unavyofundisha vitu vichache anaelewa vichache pia.
Sasa Tanasha bwana akaweza kuposti hii video. Hii video bwana, manake Tanasha anamfundisha mtoto romance, au sio? Romance, au sio?
So, unajua
Romance nini sasa? Hata akishakuwa asione.
asione maajabu sana. Kwa unajua bana, alafu nimeona bana, unajua nilikuwa nataka kuongea kitu alafu nimeona mtoto kama vile amesuka nywele nini, ametengenezwa mwanangu nywele kama kasukasuka hivi nini.
Hey,
Lasi sasa hivi bado mtoto mdogo.
Kama baba.
Tanasha anaanza kumwekea mtoto lasi, bado mtoto mdogo sana. Unajua hii picha bana, hii video inaonyesha kama vile anakambia fanya hivi, fanya hivi. Ndio nilikuwa nakwambia kwamba hivi kadri mtoto mzazi unavyomfundisha mtoto, mtoto anakuwa na claim. Anaikuwa anaelewa mama akifanyaga hivi huwa anamaanisha nifanye kitu fulani. Kwa maana yake hata next time kama hii video inaonyesha kwamba anamwambia mtoto amchum, mama ni chum, ni chum, ni chum, na kwa hiyo anasogeza mdomo, mtoto anakuja naye ana reply, anafuata the same.
Okay.
Kwa hata kesho tena akimwambia atakuwa anafanya vile vile, unaona.
Okay.
Kwa mtoto anakuwa anajua kwamba nikiambiwa hivi natakiwa nifanye hivi.
Kwa mademu zake hapa atakuwa ni moto.
Yaani hata kwa itakuwa kesi. So unajua huyu hapa ni mzungu, mtoto wa kike Tanasha ni mzungu, alafu mtoto anafundishwa kizungu kizungu. Kwa mtoto ni bisho, huyu mtoto asiwe anaanza lasi, unaona anaanza kuwekewa dread sasa bado mapema sana. Tali sana hii.
Sasa hii video bwana imepostiwa kwenye account ya Instagram ya Nasibu kule kwenye Insta story na kusema kwamba mama siku zote anani force, ananilazimisha ni mkisi bwana, wakati mimi sipendi mambo ya kiss kiss.
Wanashumu we ndo kaandika.
Mtoto kwamba mtoto ndo kaandika kwamba mama siku zote bwana analazimisha bwana mkisi mkisi, wakati mimi bwana mambo siyatake kabisa.
Kati sitaki kabisa mimi mama force.
Na kweli ukimwangalia dogo, so muona Tanasha akamtwa Jamaa liko busy.
Alielewi ni nini. Alafu kuna check tu kamera, unajua kule kuna mtu anapiga ana kamera, ndio maana mtoto anakuwa anaangalia nani mbona anataka kutulipua nini? Mbona anaonyesha simu.
Sasa mtoto sema msemo wako, huyu mtoto atakuja kuwa mjanja sana.
Sana, ni mtoto wa kiume mjanja. Lakini sasa kibongo bongo sisi huku kwetu mtoto mkute au mkute mtoto wako ana mchumu mchumu afu ana mchumu mamake, afu babake akafika au ndugu wengine tu akina mama shangazi, anafundisha tabia gani huyo mtoto? Anafundisha nini mtoto? Atakuja shindikani mtoto mdogo. Unajua Tanzania ulivyo.
Atakuja shindikane.
Tanzania mimi naogopa sana.
Kale.
Yaani nimefika pale mtoto anafundisha mambo ya ajabu. Yaani sio pa kwenda pale.
Yaani mambo ya aibu.
Mambo ya aibu. Yaani naogopa hata kuongea hapa. Sasa mtu akishasema naogopa kuongea hadi hapa.
Wanajua amekutwa kitandani.
Sasa kwa ni nini? Twende pembeni. Umekutaje? Tanasha, mtu wake anamwambia eti ni chumu. Sasa ndio hilo tu mama. Wazazi wa Tanzania bana changamoto sana ise.
Unajua haya mambo hadi uwe kidogo umetembea.
Kidogo umeshazoea. Ndio maana hata mtoto analelewa katika mazingira yale ili hii kitu aizoee tu, aone achukue ni ya kawaida sana. Asije akaonekana ni mgeni kwenye haya maswala, baadaye shakuwa si ndo anaanza kumchumu si nini. Yeye ni mamake. Yeye ndo mwalimu wake wa kwanza kabla hajaingia mtaani. Kwa hiyo unavyofundishwa nyumbani malezi fulani ndo yale yale tukao kupeleka na mtaani. Kwa mimi nimefundishwa malezi haya nyumbani, nimefundishwa kwa mstaarabu. Ukifundishwa wizi ukiwa bado uko mtoto mdogo, hata ukienda shuleni unaweza kuiba kalamu za wanafunzi wako wote mle darasani, ukatembea begi na begi, begi na begi, ukachukua kalamu ukatembea, kwa sababu ndo maisha yako ambayo umelelewa ya toka zamani. Ukifundishwa kwa humble, kwa kapole, ka nini, kastaarabu, kwa maana yake ndo maisha yako utakayoishi siku zote jumla, umeona? Ukaona huyu hapa anayemfundisha sio kwamba anakosea kumfundisha vile, ni mafundisho, ni vitu vidogo vidogo sana, sio vya kuchukulia kwamba Sio kwamba kumchukulia kwamba Tanasha bana anazingua, anafundisha mtoto vitu vya ajabu.
ni burudani. Huyu hapa anasema kwamba yani ako katoto chako mtu akikaangalia atasema haka katoto katulivu du, yani kana ujanja ujanja fulani hivi ambavyo kwa kweli anasema kwamba I see Mungu anipe nami mtoto kama ambavyo mtoto wako alivyo. Manake watu wanasema kwamba ukikangalia bwana katoto kama vile kapole katulivu, lakini kumbe ni kajanja sana.
Kajanja sana.
Unasema kwamba ulidhani kwamba huyu mtoto hajui kisi, basi umeona hiyo speed yake ni kukisi chap chap. Kuna kwamba we may God protect and bless you mom and his son. Kuna kwamba chakudeka wetu mashallah. Kuna kwamba whenever I see Nasibu Junior he just add some smile on my face. Happy for you Tanasha, such a golden hearted kid. He is a star already. Kuna anasema kwamba oh bless him. Mwingine anasema kwamba yani umeamua kumuumiza NJ wetu kichwa kwa kumsuka matuta. Kuna mwingine anasema kwamba we are proud of that kid. Kuna mwingine anasema kwamba haka katoto ka handsome kweli kweli. Mwingine anasema kwamba what's with the hair? Kuna, yani
Wanauliza ile style ya nywele alosukwa.
Yeah, what is with the hair?
Nywele
Kuna anasema kwamba tumkaka kafanana na Mwijaku jamani. Kuna anasema kwamba mbona kafanana sana na Pierre jamani. Kuna anasema kwamba mtoto ana sura nzuri kweli kweli. Kuna anasema kwamba wow amazing. Kuna anasema kwamba anategeshea. Kuna anasema kwamba come see your baby. He is like a father. Mwingine naona ma love love kama yote na nini. Yeah. Bwana, hizo ni baadhi tu ya comment mbalimbali ambazo watu wameweza kudondosha kwenye account ya Instagram ya mwanadada Tanasha Donna, mwanadada account ya Instagram ya Tiffah au sio?
ya Nasibu,
Ya ya Nasibu Junior, au sio?
ya Nasibu Junior.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.